Maadhimisho haya yanaadhimishwa kwenye sharika zetu zote za dayosisi, na kila mchungaji kwenye usharika wake alishapata wito wa barua inayomuomba ahakikishe usharika wake unafanya maadhimisho haya. Na maadhimisho haya yanafanyika katika mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kutoa elimu kama ambavyo iko kila wakati, kila mwaka huwa tunakuwa tuna maadhimisho ya wiki ya afya kwa kutoa elimu. Lakini jambo la pili, tuna upimaji wa afya. Kwa mwaka huu bado tunaendelea kutembea na lile somo letu la elimu ya afya msingi la presha na sukari. Sasa ili kupata matokeo yenye tija ni lazima watu wapate elimu, lakini ni vizuri pia watu wakapimwa afya zao, na ndio maana siku hii ya leo tumeitisha zile sharika ambazo zina vipimo viletwe sasa tujifunze au tuingie kwenye lile zoezi la kuhakikisha kila mmoja ana uwezo wa kumsaidia mtu au kumpima mtu kwenye usharika au kwenye jamii inayomzunguka. Wapendwa, mnaweza mkasema ni kwa nini tumeendelea kurudia somo hili mfululizo miaka mitatu? Maana 2023 tulilifundisha, 2024 tumelifundisha na 2025 bado tunaendelea kulifundisha somo hilo hilo. Somo hili tumelirudia mara nyingi baada ya kuendelea kufanya tafiti kadha wa kadha baina ya baina kwenye maeneo na kuonekana kwamba bado tatizo la magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni tatizo, na ni tatizo kubwa, kwa sababu tunapoyataja magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, tukiyataja magonjwa kama ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya saratani, magonjwa ya afya ya akili na hata ajali, ni kama ni mambo ambayo bado yameendelea kutikisa dunia, kwamba bado ni tatizo, hatujaweza kukabiliana nayo sawasawa. Labda ni kwa sababu kipindi cha nyuma sana hayakupewa kipaumbele kama magonjwa yanayoambukiza. Lakini pia imeonekana ni magonjwa ambayo hayaambatani na dalili za haraka kama yalivyo magonjwa mengine ya kuambukiza. Wapendwa, magonjwa haya mpaka yaanze kuonesha dalili ni lazima yamekaa kwenye huu mwili wa huyu mtu kwa muda mrefu. Sio amelala tu akaamka asubuhi tayari ana shinikizo la damu, au amelala tu akaamka tayari ana sukari. Hapana, lazima ametembea nayo kwa muda mrefu, na sasa mwili umeshaanza kushindwa kukabiliana nao, ndipo anapoanza kuonyesha sasa dalili. Ndio maana tunasema ni ugonjwa unaoua polepole, kwa sababu hauambatani na dalili za haraka. Na kwa takwimu za haraka haraka tu kwenye hili jimbo la Kilimanjaro Mashariki, kwa mfano, kwa mwezi wa 5 tu mratibu aliweza kwenda na wataalamu kwenye baadhi ya sharika na aliweza kufikia sharika sita na akatoa elimu kwa watu wapatao 1539, yani kwenye nyumba ya ibada. Jumapili hii, Jumapili hii, Jumapili hii, Jumapili hii. Aliweza kufikia sharika sita, lakini kati ya hizo sharika wale waliokaa nao tu kuwaelimisha au kuwahamasisha kupima afya walikuwa 1539. Lakini waliokubali kupima afya sasa, yani kati yao 1000 na ni watu 183 tu. Yani kati ya 1539 ni watu 183 tu ndio walirudi kwake sasa kumwambia, baada ya kuhamasisha mtaalamu, mimi niko tayari, hebu nipime afya yangu na mimi mwenendo wa afya yangu unaendaje. Mnaweza mkaona kwa haraka nini kinachoendelea, sio? Bado watu hatujakubali kama tatizo la shinikizo la juu la damu au tatizo la sukari ni tatizo katika jamii. Lakini kati ya hawa wachache tu walioweza kuwapima siku hiyo, matokeo yalikuwa hivi. Kwa mfano, waliokuwa na shinikizo la juu la damu ni watu 73 kati ya wale 183. Tena inawezekana wote sio watu wazima, kwa hiyo labda kuna watoto waliofika kwa ajili ya kupimwa macho, kwa sababu kulikuwa kuna zoezi pia la kupima macho, labda kuna waliopenda kupima tu uzito, urefu na uzito, kujua uzito ulioko, mwenendo wa uzito ulioko kwenye mwili wake. Lakini wale watu wazima ambao waliweza kuingia kwenye kipimo kile cha presha, watu 73 wote walionekana wana shinikizo la juu la damu. Lakini haitoshi tu, waliokuwa na sukari walioweza kufikia hatua ile ya kufanyiwa kile kipimo cha kupima kiwango cha sukari kilichoko mwilini ni watu 11. Na inawezekana labda wengine pia hawakupima kwa sababu hizo nilizozisema, kwamba wengine walipima macho, wengine walitaka tu ushauri, wengine hawakuwa na ile gharama ndogo tu ya ule mchango aliokuwa anataka wa shilingi 2000, 2000, kwamba tafadhali tusaidie kupima kwa gharama ya shilingi 2000 ili aweze kununua kile kipimo cha sukari. Lakini haitoshi, waliokuwa na uzito mkubwa ni watu 39. Yaani wale ambao waliweza kukaa kwenye mizani wakapima uzito wao, lakini wakaoanisha na urefu waliokuwa nao, ilionekana watu 39 wote walikuwa na uzito mkubwa ambao unaweza ukawaletea matatizo. Kwa kusema hivyo basi, tunaona bado kuna sababu ya kuendelea kutoa elimu ya afya kuhusu habari ya shinikizo la juu la damu pamoja na sukari, kwa sababu kwa tafiti za kidunia sasa, tafiti za watu wanaofanya tafiti kuhusiana na habari ya presha na sukari inaonyesha kwa kiwango kikubwa kati ya watu wenye umri kuanzia miaka 50 kuendelea ambao wanakufa, vifo vinavyotokea vya watu wazima wenye kuanzia miaka 50 kuendelea, 75% ya vifo vyote vinavyotokea wote hawa wanakufa kwa sababu ya shinikizo la juu la damu au sukari au saratani ambayo na sasa imeanza kushika kasi. Kwa hiyo utaona kati ya watu 100, yani kwa mfano ukileta vifo vya watu 100, watu wazima kuanzia miaka 50 mpaka miaka hiyo Mungu aliyomjalia huyo mtu mpaka hata miaka 100, ukihesabu vile vifo vya watu 100 vyote kwa wakati mmoja, tafiti zinaonyesha watu 75 walikufa kwa sababu hizo. Ina maana hizo asilimia nyingine zilizobaki ngapi? 25, sio? Hizo 25 labda sasa ni ajali. Na hiyo ajali sasa lazima utaidadafua kwamba huyu aliyepata ajali ni kwamba shinikizo la juu la damu lilipanda, akakosa mwelekeo, gari ikaenda ikaanguka ikasababisha kifo, au ilikuwaje? Huyu mtu labda alikuwa ni mlevi, huyu mtu labda alikuwa ni sukari ilipanda akashindwa kuona akaona ukungu, au ni kitu gani kilitokea mpaka ikasababisha hiki kifo cha huyu mtu, au ni vitu gani ambavyo sasa vimetokea, au huyu mtu amepata saratani kama ni kina mama ya mlango wa kizazi au kina baba ya tezi iliyompelekea kuleta kifo chake. Kwa hiyo utaona asilimia iliyobaki ni ndogo sana, tofauti na asilimia kubwa ya watu wanaokufa.